Unajua ni rahisi sana mtu kudhani unayo imani wakati wa shwari, lakini inapokuja dhoruba, hapo ndo tunaanza kuona nguvu iliyopo ndani ya mtu. Malalamiko hayapaswi kuwepo hata kama dhoruba imekuja kubwa namna gani, kwa sababu tunaona hapo akina Petro wazoefu kwenye uvuvi waliona hii dhoruba ni kubwa, ndio maana wakaanza kupiga kelele, "Bwana, si kitu kwako kwamba tunaangamia." Sasa ukiangalia response ya Yesu unakuja kugundua kwamba kumbe hata kwenye dhoruba za namna hiyo hatupaswi kulalamika. Ni kweli dhoruba ilikuwa kubwa, lakini Yesu anapoamka anasema, "Mbona mmekuwa waoga hadi sasa hamna imani?" Mtazamo hasi wakati wa dhoruba ni ukosefu wa imani. Jaribu sio kiashiria cha kwamba Mungu amekuacha, hata kama umeomba na mara ya pili hajajibu, na hata kama hajajibu kabisa. Kuna mwimbaji akasema, hata usipojibu mimi nitajua wewe ni Mungu tu. Kuna jambo ambalo umeliomba muda mrefu na uoni Mungu akitenda, sio kwamba amekuacha, hapana, ina lugha yake. Mwambie jirani yako, ina lugha yake. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi usianze kusema Mungu wangu mbona umeniacha. Haachi. Isaya 49:15. Je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyeshaye hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Mwanamke anaweza kasahau, ila sio Mungu. Mungu hawezi kukusahau. Kipimo cha imani ya mtu ni wakati wa dhoruba. Mtu anapoingia kwenye dhoruba na anakuwa na amani na furaha moyoni, hiyo tunasema imani yake imeimarika.